Lakini kipindi cha pili kikawa kizuri sana kwa Simba, lakini hakikuwa kizuri kwetu na hakikuwa kizuri kidogo kwa waamuzi. Japo walioshinda wamestahili. Kwanza nimpongeze mwamuzi Ahmed Arajiga. Arajiga ametupatia penati dhidi ya Simba. Mara ya mwisho tunapata penati mbele ya Simba ilikuwa Aprili 14, 2013, miaka zaidi ya 10 iliyopita. Sio kwamba hakukuwa na matukio kama yale, yalikuwa yanatokea mengi sana, lakini bahati mbaya hakuwa Arajiga akimkuta. Na hata katika mchezo wetu wa kwanza msimu huu dhidi ya Yanga pia Ahmed Arajiga alitupatia haki yetu ya penalty ambayo na pia ilikuwa mara ya mwisho kuipata dhidi ya Yanga 2013. Kwa hiyo Arajiga safari hii amekuwa bora sana na nadhani ni mwamuzi namba 1 Tanzania sasa hivi. Lakini Ibrahim Mohamed Abdallah, mwamuzi msaidizi namba 1 kutoka Sudan, hakuwa na siku nzuri katika mchezo wa leo, hasa kipindi cha pili. Lile goli letu lililofungwa lilikuwa goli sahihi kabisa, alilikataa. Lakini ndo football. Ndo football, na tunawapongeza Simba, walichukua nafasi zao ambazo walizitengeneza kipindi cha pili, walicheza kikubwa zaidi. Sisi tulivyorudi kipindi cha pili hatukuwa tena sisi kama tulikuwa kipindi cha kwanza, na ikitokea hivyo lazima uadhibiwe, na tumeadhibiwa. Football.
Watanzania walikupeni matumaini makubwa sana, wakiamini pengine Azam ilikuwa na nafasi kubwa kushinda katika mchezo huu, achilia mbali na mchezo wa Muungano Cup ambao mlipoteza pia, na mchezo huu pia walikupeni matumaini, lakini mwisho wa siku imekuwa tofauti. Nadhani kipi ambacho kilikuwa kinafanya Watanzania kuwa na matumaini kwenu, lakini imekuwa tofauti?
Yeah, kama Watanzania walituona tunastahili kushinda mchezo huu, basi tunaomba radhi, tumewaangusha. Na kwanza tunashukuru kwa matarajio yao kwetu na matumaini yao kwetu. Tutafanya vizuri safari ijayo, lakini tuheshimu pia Simba, ni timu kubwa sana. Simba msimu huu peke yake, ukiacha ligi ya Tanzania, wamecheza mashindano makubwa mawili ya Afrika. Wamecheza African Football League, wamecheza Champions League. Maana yake mechi kubwa kama hizi zenye upinzani, zenye kuamua kitu, wamekutana nazo nyingi sana. So wao kiwango cha kuhandle ile pressure kwao kilikuwa kikubwa kuliko sisi. Ikatugharimu na wameshinda.
Babu Zaka alizungumza Lusajo juzi akasema bado mpo kwenye malengo yenu.
Sisi.
Lusajo alisema kwamba bado mnaishi kwenye malengo yenu. Unadhani kupoteza mchezo huu wa leo kunaweza kuwatoa katika malengo yenu nyinyi kama Azam FC?
Hapana, malengo hayaharibiki katika mchezo mmoja. Malengo yanafanyiwa tathmini ya msimu mzima. Ukiangalia trend ya Azam FC katika misimu kama mitano iliyopita, msimu huu umekuwa bora sana. Wakati ligi inahama kutoka timu 18 kwenye ligi na kuingia timu 16 kama tulivyo sasa, hatujawahi kupata alama nyingi kama tulizonazo hadi sasa. Msimu uliopita tulimaliza ligi na alama 59 msimu mzima, yani mechi mpaka mechi ya mwisho ya ligi. Sasa hivi tunavyoongea bado kuna mechi nyingi mbele, lakini tuna pointi 57. Umeona, ni hatua kubwa sana. Msimu wa nyuma yake kabisa tulimaliza na alama 49. Maana yake utaona kuna progress kubwa sana imepigwa kwenye timu yetu. So tuko kwenye malengo na inshallah tutafanikiwa zaidi ambavyo tulikuwa tunawaza.
Babu Zaka, kukosekana kwa namba 9 ya asili kama namba 9 asili ambao tumezizoea, wengine ambao wapo majeruhi, leo tunaona pale wamecheza namba 9 ambao sio asili, imesababisha kupoteza kwa mchezo.
Hapana, kukosa namba 9 asilia kwenye timu yetu hakuja kugharimu chochote kwenye mchezo huu, kwa sababu tumecheza takriban mwaka 2024 mechi zaidi ya asilimia 80 ya mechi za msimu huu tumecheza, za mwaka huu tumecheza bila striker asilia, na tumeshinda, tumefunga magoli mengi sana, tofauti hata kipindi ambacho tulikuwa na striker asilia. Na tumepoteza mchezo wa kwanza huu kwenye ligi, wakati tukiwa na striker asilia tulipoteza michezo miwili. So haiwezi kuwa sababu kwamba tumepoteza kwa sababu hatukuwa na striker asilia, tumepoteza kwa sababu hatukuwa bora kwenye kuamua mechi katika nyakati ambazo tulikuwa tuamue mechi. Kipindi cha kwanza tulikuwa tunaiamua mechi mapema zaidi, haikuwa na.
Rekebishwa. Kama tunazungumza wana Simba pamoja na wanachama wa Simba pamoja na mashabiki, tukae tunapoona tatizo tusifiche, tuongee ukweli, tusikae tunaficha ficha upumbavu. Mficha uchi siku zote azai na mficha malazi kilio huwa kinafanya nini? Kinamfichua. Lakini leo umeiona Simba ile pale, wachezaji wanajituma, wachezaji commitment kwa hali ya juu, matumizi ya nafasi yako vizuri, utengenezaji wa nafasi, watu wanakaba, yani wanakaba kwa wakati. Azam leo kaonekana kama mtoto mdogo. Hii ndio Simba tunaifahamu.
Kwa namna ambavyo mmepunguza gap la point kwa dhidi ya Azam, naiona nafasi ya pili ikiwa yenu.
Sasa nafasi ya pili atashikana, sio nafasi ya pili, si ubingwa bado, kwani ligi imeisha. Ligi haijaisha hii.
Bado mnataka ubingwa.
Ligi haijaisha. Umeelewa? Ligi ni marathon. You can't say over until it's over. Hiyo ndo kauli yetu. Nafasi ya pili sisi lazima tuchukue, na ligi bado haijafanya nini, haijaisha. Chochote kinaweza kikatokea. Na mwenyewe mfano umeuona jana. Matokeo watu jinsi walivyoyapata kwa ugumu. Ligi sasa hivi timu hizi zinazoshika nafasi za chini zinakuwa ni ngumu. Kwa hiyo moja kwa moja mimi sina imani kwamba Simba tunaweza tukaikosa nafasi ya pili. Nafasi ya pili no doubt. So we have already get it.
Kwa hiyo hapa ni mapambano kwenda kwenye ubingwa sasa, kama nafasi ya pili mna uhakika nayo?
Nafasi ya pili si haina tatizo. Tunangoja ligi ishe tuangalie, lakini mwisho wa siku you can't say over until it's over. Ligi inaendelea, tuangalie nini kinachofanya nini kinachoendelea. Lakini mimi sina shaka tangu Mgunda ikamate timu, mimi sina doubt. Umeelewa? Tushacheza mechi ngapi? Mechi 4, tushashinda mechi 3, tumesuluhu mechi ngapi? Mechi moja. Tena kusuluhu yenyewe ile mechi, yaani mimi nahesabu kuna mtu alusababisha nini? Tusuluhu. Lakini ile mechi nao Mgunda alikuwa kafanya nini? Kashinda. Na Mgunda tangu aishike Simba, ashia hafungi zaidi ya yani chini ya goli moja. Goli kuanzia 2 kwenda wapi? Kwenda juu. Ndio ujue Mgunda ni mwalimu wa aina gani.
Kwa mazingira yaliyopo, unaona kuna timu ya kumsimamisha Yanga sasa asitoe ubingwa?
Swala la ubingwa yeye atajua na mechi zake, na sisi tunacheza mechi zetu. Kila mtu acheze mechi zake. Kwa hiyo yeye kama atashinda, kama atafanya nini, it's okay. Lakini sisi tunachoangalia mabadiliko ya Simba yetu kutokana na kile tulichokuwa tunafanya nini, tunakihitaji. Sisi hatuchezi kwa sababu tumwangalie Yanga anachezaje, kama wao wanapotuangalia sisi, no. Si huyu huyu Azam sio kamfunga Yanga hapa. Lakini leo kachezea chuma ngapi? Yaani ndio ujue kwamba kuna watu sisi ndio wanatuangusha kwenye hii timu yetu. Na hicho kitu tushakigundua na tunakijua. Na ndio maana tunaongea, na ndio maana tuko tayari kwa lolote lile. Tunachoangalia kwamba Simba yetu tunaitengenezaje kuelekea msimu unaofuata. Ndio what I check. That's why.
Bibi 64, mmesema hamna bahati na makocha wa kigeni. Unadhani Simba shida ilikuwa ni aina ya kocha aliyekuwepo au nini?
Sijasema hatuna bahati, isipokuwa nimetoa historia ya background ya Simba kwamba haya stage, haya piki za Simba zote kwenye mashindano ya kimataifa wamepelekwa na walimu wa ndani. Kila kitu kinaenda na nyota shehe. Si umemwona juzi Bayern alichofanywa na Real Madrid? Mpira wote kacheza yeye, kila kitu, nafasi katengeneza yeye. Madrid katengeneza nafasi mbili tu. Yaani wenye mashindano nafasi mbili zote kati ya kambani. Hapo mtu anatokea sababu anaenda kufunga. Yaani hivyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira.
Asanteni sana.
Rekebishwa. Kama tunazungumza wana Simba pamoja na wanachama wa Simba pamoja na mashabiki, tukae tunapoona tatizo tusifiche, tuongee ukweli, tusikae tunaficha ficha upumbavu. Mficha uchi siku zote azai, na mficha malazi kilio huwa kinafanya nini? Kinamfichua. Lakini leo umeiona Simba ile pale, wachezaji wanajituma, wachezaji commitment kwa hali ya juu, matumizi ya nafasi yako vizuri, utengenezaji wa nafasi, watu wanakaba, yani wanakaba kwa wakati. Azam leo kaonekana kama mtoto mdogo. Hii ndio Simba tunaifahamu.
Kwa namna ambavyo mmepunguza gap la point kwa dhidi ya Azam, naiona nafasi ya pili ikiwa yenu.
Sasa nafasi ya pili atashikana, sio nafasi ya pili, si ubingwa bado, kwani ligi imeisha. Ligi haijaisha hii.
Bado mnataka ubingwa.
Ligi haijaisha. Umeelewa? Ligi ni marathon. You can't say over until it's over. Hiyo ndo kauli yetu. Nafasi ya pili sisi lazima tuchukue, na ligi bado haijafanya nini, haijaisha. Chochote kinaweza kikatokea. Na mwenyewe mfano umeuona jana. Matokeo watu jinsi walivyoyapata.